Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza sabuni, sabuni ya kipande au sabuni ya kuogea. Lakini sabuni yetu ambayo tunaenda kutengeneza ni ile ambayo inatibu magonjwa mbalimbali. Inatibu nini? Magonjwa mbalimbali. Wengi wanatengeneza sabuni lakini zile hazitibu. Sisi tunatumia mimea yetu hii. Tunao mmea wa hibiscus calophyllum ambao tutachanganya na aloe vera, tutachanganya na Star of Jerusalem au Madagascar Periwinkle, tutachanganya Lantana camara na pia tutachanganya na Casbera thevetia na mshona nguo. Hizi ni mimea ambazo zinatumika katika kutengeneza sabuni ambayo hiyo sabuni sasa inakuwa na tija. Tija ya sabuni hii inaenda kutibu magonjwa mbalimbali kama vile halala, fangasi, punye. Kwa hiyo ni wakati tumetengeneza ile sabuni, tutachanganya sasa, tutaanza kupima vipimo vya kwenye caustic soda na baadaye tutachanganya na hii mimea ambayo inaenda kutibu. Sasa sisi wale wenzetu wanatengeneza sabuni lakini haina tija, haitibu magonjwa, na siku hizi magonjwa mengi yanaingilia sehemu ya ngozi. Kwa hiyo sisi tunaenda kutengeneza sabuni ambayo inatibu magonjwa nini ya ngozi. Kwa hiyo utaona aloe vera inafanya kazi katika kulainisha au kutibu magonjwa hayo. Pia Star of Jerusalem au Madagascar na pia na yenyewe inasaidia. Pia mimea hii kama Lantana camara hii inafanya kazi nyingi sana. Unaweza kutengeneza huu mmea kama majani ya chai, inasaidia kutibu magonjwa ya pressure, matatizo ya sukari na mengineyo, na pia kwenye ngozi, kwenye fungus inasaidia pia, bila kutoka kusahau mshona nguo na Casablanca Vegetarians, na pia inasaidia katika kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa ya ngozi. Sisi tunaenda kutengeneza sabuni ambayo itatuletea tija kubwa sana kwenye miili yetu, sio ile unaoga tu bila kutibu, tunabaki na magonjwa. Angalieni, kuna watoto wengi unakuta na mapunyeto, mabarango. Sisi sasa tutakuwa na solution yetu ya kutengeneza sabuni hizi ambazo zinakuwa na mimea tiba ya mimea tiba. Sasa tutaenda kuangalia kwa sababu tunayo caustic soda na pia tunazo kemikali zingine ambazo tumeweza kupata. Hii ni mojawapo ya caustic soda, na caustic soda tutapima kiasi kwa kama gramu 500 na kitu, na pia tutachukua maji, tutapima maji lita 2 tutachanganya na hii caustic soda gramu 500 na kitu kama 550 hivi ndio tutachanganya na kwenye maji ya lita 2. Baadaye hii tutauacha huu mchanganyo, na pia tutachukua mimea yetu tutapima gramu 200 kulingana na tutakavyoandaa, kwa sababu tutapima hii mimea yote, tutachukua tutapima kwenye mzani tupate gramu 200 ndiyo tuchanganye kwenye caustic soda. Na hiyo mmea tutaiacha kwa muda wa masaa 24 au siku 2 ili kusudi ule mchanganyo uweze kupoa. Na kwa nini tunauacha? Pia inatusaidia tuweze kuextract some of minerals ambazo zile minerals zilizoko humu zinazosaidia kutibu magonjwa tuweze kuziextract vizuri, na pia tutakuwa tunakoroga kwa kila siku, tunakoroga kama dakika 5 kwa hizi siku 2 ambazo tumejiwekea sisi wana Masanga Secondary School, tunapotengeneza hii sabuni yenye tija, sabuni yenye tija, sio sabuni zile za kawaida tu, lakini ina tija. Kwa sababu kwa nini tunasema ina tija? Itatibu magonjwa mbali mbali ya ngozi. Karibuni.